Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport leo nimekuandalia rekodi za SAMATTA UEFA. MBWANA Samatta juzi aliweka rekodi kadhaa baada ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya. Huyu ni Mtanzania wa kwanza kucheza michuano hiyo mikubwa zaidi Ulaya kwa upande wa klabu. Awali SAMATTA alifanikiwa kucheza klabu Bingwa Afrika, amecheza kombe la Europa, amecheza kombe la mataifa Afrika, ligi kadhaa na sasa amebakiza kombe la dunia na klabu bingwa duniani pekee. Awe amecheza karibia michuano yote mikubwa duniani. SAMATTA ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba na TP Mazembe alianza kwenye mchezo wa juzi hatua ya makundi akiwa na timu yake ya GENK ilipokuwa ikicheza na SULZBURG ambapo walikuwa ugenini. Kundi lao L lina timu nyingine za NAPOL na Liverpool. Mtangazaji kwenye kituo cha television cha SuperSport ambayo ni maarufu kwa kuonyesha soka Afrika alisema kuwa SAMATTA ameanza mchezo huo kama mchezaji tegemeo kabisa kwenye kikosi cha GENK. Kweli alianza akiwa tegemeo na kile ambacho wengi walikuwa wanakitaka alikifanya. Watanzania wengi walikuwa wa kwanza wanataka kumuona akicheza, lakini pia kumuona akifunga mabao. Mambo yote ambayo walikuwa wanayataka aliyafanya mchezaji huyo wa zamani wa TP Mazembe na kuweka rekodi zake mbili safi, pamoja na kwamba timu yake ilifungwa mabao 6-2, lakini kila mmoja aliridhika kwa SAMATTA alifunga bao moja kati ya mawili ya timu yake. Shangwe nyingi zilikuwa zikipigwa kila kona ya nchi baada ya Mtanzania huyo kuwa wa kwanza kufunga bao kwenye ligi ya mabingwa Ulaya alipofunga kwa kichwa katika dakika ya 53. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars nusura angetoka uwanjani na machozi baada ya mwamuzi kumpa kadi nyekundu, lakini baada ya kwenda kuangalia kwenye VAR alibadilisha na kumpa kadi ya njano. Angepewa kadi hiyo labda ingemfanya ashindwe kucheza mchezo ambao wengi wanausubiria sana dhidi ya Liverpool. Hii ilimfanya SAMATTA aonyeshe hali ya kuchanganyikiwa baada ya kuona amepewa kadi ile, kwa kuwa mwenyewe aliona pia kuwa haikuwa faulo ya kadi nyekundu. Msimu uliopita alikuwa sehemu kubwa ya kuifanya timu yake ya GENK kupata nafasi ya kufika hapa baada ya kuibuka mfungaji bora wa klabu hiyo kwa kufunga mabao 23, na sasa anaonekana kuanza na moto ule ule baada ya kufunga mabao 4. Rekodi nyingine ni kuona mchezaji huyo amefunga mabao kwenye mchezo wa kwanza kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi Ulaya. Hata hivyo, jambo lingine ambalo linaweza kumfanya SAMATTA akaukumbuka mchezo ule milele ni kitendo cha kufungwa mabao 6-2, na hii itawafanya wafahamu kuwa hii ni michuano mikubwa na yenye heshima, hivyo wanatakiwa kujipanga vizuri kwenye michezo ijayo. Huku pia kunaweza kuwa mlango wa SAMATTA kuongeza tuzo kwa kuwa sasa tayari anazo ya mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2015 baada ya kufunga mabao 7, mchezaji bora kwa wachezaji wa ndani Afrika mwaka 2015, tuzo ya kikosi bora cha Afrika mwaka 2015, tuzo ya mchezaji bora mwenye asili ya Afrika nchini Ubelgiji Ebon Shaw 2019 na ubingwa wa ligi kuu ya Ubelgiji. Kwa sasa SAMATTA amebakisha kucheza kombe la dunia sambamba na klabu bingwa duniani ambapo alipishana nalo kutokana na klabu ya TP Mazembe kucheza mwaka 2010 huku yeye akitua klabuni hapo mwaka 2011. Na hizo ndio rekodi za SAMATTA mbili kutoka UEFA. Nimekuandalia kupitia Global Sport ya Global TV Online. Asante na nikutakie wakati mwema.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.
Ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.